Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa ni wazi kwamba Rais William Ruto ametangaza vita vikali yeye na wakazi wa eneo la Mlima Kenya, ambapo Rais William Ruto ameweza kumsaliti vikali yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ni bayana kwamba sasa Profesa Kithure Kindiki ataapishwa hivi karibuni na huenda akaapishwa siku ya leo kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Hii ni baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali agizo la kuweza kuzuia Profesa Kithure Kindiki kuweza kuapishwa. Na sasa hii inamaanisha kwamba sasa huenda mwaka wa 2027 siasa zikaweza kubadilika vibaya sana, ambapo sasa imebainika wazi kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya sasa wanaonekana kujitenga na Rais William Ruto, na huenda ifikiapo 2027 mambo yakawa mabaya zaidi, ambapo sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya sasa wanamtafuta ama wanamtafuta tu kiongozi mmoja ambaye ataweza kuwania kiti cha urais wa kuweza kumuondoa mamlakani Rais William Ruto. Na sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa kuna viongozi wawili tu ambao wako na uwezo mkubwa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Kiongozi wa kwanza ni kiongozi ama ni Raila Amolo Odinga ambaye kwa sasa analenga kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Raila Amolo Odinga atakosa nafasi hiyo, basi huenda akaweza kurejea tena 2027 na kuhakikisha kwamba anamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Lakini swali ambalo wengi wanajiuliza, je, wakazi wa eneo la Mlima Kenya watakubali kumpigia kura Raila Amolo Odinga endapo atalenga kuwania tena kiti cha urais mwaka wa 2027? Ndio maswali ambayo kila mmoja anajiuliza, ambapo sasa wengi wanasema kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawataki sasa kusikia mtu ambaye anajulikana kama Rais William Ruto, ambapo wanajua vizuri kwamba tayari Ruto ameweza kumsaliti Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kiongozi mwingine ambaye vile vile sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya huenda wakamuunga mkono ni mheshimiwa yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambapo Kalonzo Musyoka ni mojawapo ya viongozi ambao wanapigiwa upato mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Je, wakazi wa eneo la Mlima Kenya endapo Kalonzo atakuwa anawania kiti cha urais wataweza kumpigia kura? Ambapo wengi wanasema kwamba mtu yote ambaye labda ataweza kukubali kufanya kazi na Rigathi Gachagua basi wataweza kumuunga mkono na kuweza kumpigia kura mtu huyo, ambapo najua vizuri kwamba Rais William Ruto aliweza kumruka Rigathi Gachagua wakati ambapo Riggy G aliweza kumsaidia Ruto kuweza kupata ushindi 2022, lakini mambo yamekuwa tofauti sana. Na huo ndio mchezo wa siasa, ni kwamba wanasiasa leo watakutumia vizuri, lakini kesho watakutupa, na ndivyo maana umeweza kushuhudia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kusalitiwa vikali na Rais William Ruto. Lakini je, unafikiria kwamba kati ya Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga ni nani ambaye wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanaweza muunga mkono? Ambapo tumeweza kushuhudia wakazi wa eneo la Mlima Kenya na vile vile yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa na uhusiano wa karibu sana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na sasa wengi wanasema kwamba huenda Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ataweza kuungwa mkono na wakazi wa eneo la Mlima Kenya, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba sasa Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wa kipekee ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo wengi wanamwombea Raila Amolo Odinga ashindwe kwenye kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC ili aweze kurejea 2027 kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba kati ya Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga nani ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Ruto mamlakani, hasa kura za eneo la Mlima Kenya?